Haya ni matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Naitwa Mary Mgawe. Tunaangazia habari zote zilizojiri ulimwenguni na tutakuwa na habari za teknolojia pia. Kwanza ni muktasari wa habari zetu za leo. Wabunge wa Republikan Marekani waliidhinisha mpango wa kanuni zitakazoongoza utendaji kazi wa Baraza la Wawakilishi kwa miaka miwili ijayo. Mpango huo kwa kura za wabunge 220 kati ya 213. Uganda leo imetangaza kumalizika mlipuko wa ugonjwa wa Ebola uliozuka takriban miezi 4 iliyopita na kusababisha vifo vya watu 55. Naam, tunaanza na taarifa zetu. Kwanza kabisa ni mwanaume mmoja raia wa Liberia aliyekutwa na hatia ya makosa 22 ya uhalifu wa vita ikiwemo ubakaji, mauaji na tabia ya kula nyama za binadamu. Anajaribu kubadilisha hukumu hiyo nchini Uswizi Jumatano. Alieu Kosiah alikuwa kamanda wa waasi waliopigana dhidi ya jeshi la Rais Charles Taylor katika miaka ya 1990. Mwaka 2021 alihukumiwa kifungo cha miaka 20 jela huko Uswisi, ikiwa ni hukumu ya kwanza ya uhalifu wa vita. Katika kesi yake ya rufaa iliyofunguliwa katika mahakama ya uhalifu ya serikali kuu kwamba hukumu hiyo inaweza kuongezwa. Makosa yameongezwa ikiwemo uhalifu dhidi ya binadamu. Hii ni mara ya kwanza makosa haya yanafikishwa katika mahakama Uswizi. Mawakili wanasema kama mahakama itakubali makosa ya uhalifu dhidi ya binadamu, kesi ya Kosiah inaweza kubadilika na kuhukumiwa kifungo maisha jela. Maelfu ya watu walikatwa viungo na kubakwa katika vita vya Liberia vilivyofuatana kati ya mwaka 1989 na 2003 katika mapigano yaliyohusisha wapiganaji waliotumia dawa za kulevya na askari watoto walioandikishwa na wababe wa kivita. Lakini tofauti na nchi jirani ya Sierra Leone ambayo ilikuwa na vita vyake vya wenyewe kwa wenyewe wakati huo huo na baadaye kuendesha kesi za uhalifu wa vita, hakuna mashtaka yoyote yaliyofanyika nchini Liberia. Kosiah alikamatwa Uswisi ambako alikuwa anaishi mwaka 2014. Na viongozi wa Marekani, Mexico na Canada wamesema kwamba wanashirikiana kutatua baadhi ya changamoto kubwa zinazowakabili ikiwemo uhamiaji na biashara haramu ya dawa ya kulevya, mikataba ya biashara, wakati wanakabiliana na ushindani kutoka China na umoja dhidi ya uvamizi wa Russia nchini Ukraine. Viongozi hao walitoa matamshi hayo baada ya mkutano wao wa siku moja mjini New Mexico jana Jumanne. Hata hivyo, suluhisho la changamoto hizo sio la moja kwa moja. Kenneth Bwire anasoma ripoti ya mwandishi wa VOA Anita Powell aliyekwenda kwenye kongamano la viongozi hao linaloendelea Mexico City.
Viongozi wa Mexico, Canada na Marekani wameonyesha umoja na mshikamano wakati wa mkutano wao mjini Mexico City.
We're true partners, the three of us, working together with mutual respect and a genuine like for one another to advance a safer and more prosperous future for all of our people.
Sisi ni washirika wa kweli na tunaoheshimiana. Tunafanya kazi kwa pamoja na kuheshimiana na kwa kweli ili kuhakikisha ufanisi wa watu wetu.
Lakini masuala waliojadili yana uzito mkubwa, yakiwemo uhamiaji haramu, ulanguzi wa dawa za kulevya, mabadiliko ya hali ya hewa na mzozo wa kibiashara. Rais wa Mexico Lopez Obrador amesema kwamba hakubaliani na mtazamo wa Rais wa Marekani Joe Biden kuhusu kupanua ushirikiano wa kiuchumi.
Que es el momento de terminar.
Huu ndio wakati wetu kutathmini, kuondoa hii dhana ya kale ya kuitenganisha kati ya Amerika Kusini na nchi za Caribbean, dhana inayokinzana na sera ya ujirani mwema na uhuru zilizoanzishwa na FDR, Franklin Roosevelt na sasa wewe pia.
Lakini Rais Biden alimjibu namna hii.
The United States provides more foreign aid than every other country just about combined in the world, to not just the hemisphere, but around the world.
Marekani inatoa msaada mkubwa zaidi kwa nchi nyingi yoyote ile kote duniani. Jukumu letu halizingatii tu mataifa ya magharibi, bali hadi Ulaya na Asia Mashariki ya Kati na Africa.
Unfortunately, our responsibility just doesn't end in the Western Hemisphere.
Msaada wetu upo kusini mashariki na magharibi mwa Asia.
It's in Central Europe, it's in Asia, it's in the Middle East and Africa, it's in Southwest Asia.
Jumanne, Marekani ilitangaza baadhi ya makubaliano ikiwemo usafirishaji wa bidhaa, kupunguza kwa uchafuzi wa hewa kutokana na gesi ya methane na ushirikiano katika uzalishaji wa nishati safi.
Put it simply, we are and always will be.
Kwa maelezo ya haraka ni kwamba tuna ushikamano mzuri. Dunia inakumbana na changamoto kadhaa kutokana na kuongezeka kwa viongozi wa kimabavu na hivyo kupelekea hali ya ukosefu wa utulivu na gharama ghali ya maisha. Ni muhimu kwetu kushirikiana kama viongozi na marafiki ili kupata njia za kuhakikisha kwamba uchumi wetu ni thabiti.
Uhamiaji haramu pia ni swala lenye utata, hasa baada ya Biden kufanya ziara yake kwenye eneo la mpakani mapema wiki hii kwa mara ya kwanza tangu alipoingia madarakani kama rais, kwa kutembelea mji wa mpakani wa El Paso. Viongozi hao vilevile wamesisitiza ushirikiano ili kuhakikisha kwamba wahamiaji wanashughulikiwa vyema kwa kuongeza mikakati ya kurahisisha uhamiaji halali kulingana na sheria, kuimarisha ushirikiano katika mawasiliano kuhusu uhamiaji kati yao na umma. Pia wamekubaliana kukabiliana na biashara inayohusisha silaha haramu, dawa za kulevya na binadamu. Wachambuzi wanasema kwamba ni vigumu mno kusema iwapo makubaliano hayo yatatekelezwa.
Trilateral summits rarely yield major announcements or resolution of issues.
Ni nadra sana mikutano kama hii kupata makubaliano kuhusu masuala makubwa, na kwa kuzingatia masuala ambayo viongozi hao wamezungumzia ni mapana na marefu, nadhani sio jambo la kushangaza kwamba hakuna makubaliano makubwa yametolewa kwa vyombo vya habari baada ya mkutano.
And given that the issues that the three leaders talked about are complex and long-standing, I think it's not surprising that there was not some explosive announcement in their communique or in their press conference.
Lakini nadhani ni muhimu kwamba wamesema watakuwa wakikutana kila mara kufuatilia mambo ambayo wamezungumzia.
But I think, having said that, the fact that they meet on a regular basis and that they identify
Hilo ni muhimu sana.
Namna viongozi hao walivyosema, hili ni bara lenye uwezo mkubwa na vilevile changamoto ni nyingi mno. Je, mkutano huo utabadilisha hali ilivyo kwa sasa? Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington.
Naam, na tutaendelea kufuatilia kwa karibu kuhusu matokeo ya mkutano huo na tutakuletea katika matangazo yetu ya Duniani Leo na vipindi vyetu vingine vinavyoendelea ikiwemo kwenye redio pia. Hivi sasa tuangalie taarifa ambayo pia imeshika kambi katika vyombo vya habari ni kwamba Uganda leo imetangaza kumalizika mlipuko wa ugonjwa wa Ebola uliozuka takriban miezi 4 iliyopita na kusababisha vifo vya watu 55. Waziri wa afya wa nchi hiyo Jane Ruth Aceng amesema katika hafla kwenye wilaya ya Mubende ambako ugonjwa huo ulilipuka kwa mara ya kwanza mwezi Septemba kwamba wamefanikiwa kudhibiti mlipuko wa ugonjwa wa Ebola nchini Uganda. Taarifa hiyo imethibitishwa katika taarifa iliyotolewa na shirika la afya duniani WHO. Aceng amesema Januari 11 inaadhimisha siku 113 tangu mlipuko wa Ebola ulipoanza katika taifa hilo la Afrika Mashariki. Kwa mujibu wa WHO, kumalizika kwa mlipuko wa ugonjwa kunatokea wakati ambapo hakuna kesi mpya kwa siku 42. Uganda imefanikiwa kumaliza mlipuko huo baada ya kuweka kanuni kadhaa ikiwemo kufuatilia waliokuwa na mahusiano na watu ambao wameugua Ebola, kuzuia na kudhibiti. WHO imemnukuu waziri wa afya akisema. Amesema wakati wakipanua juhudi zao kuchukua hatua katika wilaya 8 ambazo ziliathiriwa na ugonjwa huo, jumuiya ilitoa msaada wa karibu na kuelewa umuhimu wa kufanya kile walichotakiwa ili kumaliza mlipuko wa Ebola. Mlipuko wa Ebola wa Uganda ulisababishwa na kirusi cha Sudan, kimoja miongoni mwa 6 vya Ebola ambako hakuna chanjo kwa sasa. Na tuangalie taarifa nyingine ambapo maandamano makubwa yameshuhudiwa leo mapema kwenye barabara katika mji mkuu wa Bangladesh, wakati watu wakishinikiza kujiuzuru kwa waziri mkuu Sheikh Hasina na kutaka kufanyika uchaguzi mkuu, kukiwa na hasira kwa wakazi nchini humo kutokana na kupanda kwa bei ya vyakula na mafuta. Chama cha Bangladesh Nationalist Party BNP pamoja na vyama vingine vya upinzani vimefanya maandamano mjini Dhaka pamoja na kwenye miji mingine 9, yakiwa maandamano ya karibuni kabisa kutokea zaidi ndani ya miezi kadhaa iliyopita na ambayo mara nyingi polisi wametumia nguvu ili kuyamaliza. Kiongozi wa BNP Mirza Abbas, wakati akihutubia wafuasi wake nje ya ofisi za makao makuu ya chama chake kwenye mji mkuu, ameeleza kwamba muda wa viongozi kung'ang'ania madaraka umekwisha na kwamba ni wakati wa serikali isiyoegemea upande wowote kuitisha uchaguzi. Mohamed Alfaj ni mmoja wa wafuasi wa chama hicho na hapa anaeleza.
Tumekusanyika hapa leo ili kuitisha uchaguzi huru kutoka kwa serikali ya mpito. Hatutaki uchaguzi mwingine chini ya serikali hii kandamizi. Tumekataa. Tunataka watu wafanye uamuzi wa kiongozi wao ajaye.
Polisi wanakadiria kwamba huenda watu 50,000 walihudhuria hotuba ya Abbas ambaye aliachiliwa kutoka Jumatatu jela mwezi mmoja baada ya msako mkali dhidi ya wanaharakati wa upinzani kufanyika. Hii ni Duniani Leo kutoka Washington DC, na hivi sasa nimpishe mwenzangu Kenneth Bwire atuletee mkusanyiko wa habari nyinginezo Duniani Leo.
Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed amekutana na waziri wa mambo ya nje wa China Qin Gang mjini Addis Ababa, Ethiopia. Ahmed amesema kwamba Ethiopia inatarajia kuimarisha ushirikiano wake na China katika masuala ya uongozi ili kuwaunganisha na kuwaongoza vyema watu wa Ethiopia kwa minajili ya kuimarisha uhuru na maendeleo nchini humo. Abiy amesema kwamba uamuzi wa Qin kuitembelea Ethiopia katika ziara yake ya kwanza nje ya China tangu alipoingia madarakani inadhihirisha kuwepo urafiki mzuri kati ya nchi hizo mbili na umuhimu wa ushirikiano kati ya nchi hizo. Amesema kwamba ushirikiano kati ya Ethiopia na China katika masuala ya miundo mbinu, uchumi, kilimo na ujenzi wa viwanda umekuwa mzuri sana na umepata mafanikio makubwa yakiwemo kuifanya Ethiopia kuwa nchi inayokuwa kwa kasi sana kiuchumi Africa. Meli ya kuwaokoa wahamiaji ya Ocean King imetia nanga katika bandari ya Ancona ikiwa na wahamiaji 37 waliookolewa baharini karibu na Libya. Wahamiaji hao walikuwa wanakabiliwa na hali mbaya ya hewa baharini. Video iliyotolewa na shirika la msaada la SOS Mediterranean inaonyesha wahamiaji wakiwa kwenye meli ya Ocean King huku bahari ikiwa imechafuka. Video hile vile vile inaonyesha wafanyakazi wakiwapa matibabu wahamiaji hao. Wahamiaji wameshuka kutoka kwenye meli hiyo katika bandari ya Ancona, Italy, mbali na bandari ya Sicily ambayo kwa kawaida meli ya mashirika yasiyo ya kiserikali huruhusiwa kutia nanga. Mnamo Januari 5, mashirika ya misaada yalishutumu masharti makali ya uhamiaji yaliyoanzishwa na serikali ya Italy yakisema kwamba masharti hayo yatasababisha vifo vingi vya wahamiaji katika bahari ya Mediterranean. Masharti ya serikali ya Italy yanazitaka meli zinazowaokoa wahamiaji kutuma maombi ya kuingia bandarini na kuanza safari ya moja kwa moja kuelekea bandarini badala ya kuendelea kuwatafuta wahamiaji wengine wanaotafuta msaada. Polisi wameingia katika kijiji kimoja magharibi mwa Ujerumani wakianzisha juhudi za kuwaondoa wanaharakati ambao wamejikita huko katika juhudi za kuzuia kubomolewa kwa nyumba katika sehemu hiyo. Nyumba hizo zinabomolewa ili kuruhusu upanuzi wa uchimbaji wa makaa ya mawe. Maafisa wa kupambana na ghasia wameingia mji mdogo wa Lützerath ambao umekuwa sehemu ya majibizano kati ya utawala na watetezi wa mazingira. Polisi wamerushiwa mawe wakati wa operesheni hiyo. Karibu wanaharakati 100 walijaribu kuwazuia polisi kuingia sehemu hiyo. Na Russia imesema kwamba imepiga hatua za kijeshi katika operesheni yake karibu na mji mdogo wa kuchimba madini ya chumvi ya Soledar mashariki mwa Ukraine. Hata hivyo, Russia imekiri kwamba imepoteza wanajeshi wake kadhaa. Msemaji wa serikali ya Russia Dmitry Peskov amesema kwamba hatakuwa mwepesi wa kutoa ripoti hadi apate habari za uhakika, lakini kuna hatua nzuri ambazo wanajeshi wake wamepiga. Ukraine imesema kwamba wanajeshi wake wanaendelea kupigana kwa nguvu zote. Jeshi la Ukraine limesema kwamba mji wa Soledar ni mojawapo ya miji kadhaa inayoshuhudia mashambulizi makali eneo la Donetsk mashariki mwa Ukraine.
Ni matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC, na ikiwa ni kwamba ndio umejiunga tu katika matangazo yetu mtazamaji, habari ambazo tumekwisha kukuletea hivi leo ni kwamba Uganda leo imetangaza kumalizika mlipuko wa ugonjwa wa Ebola uliozuka takriban miezi 4 iliyopita na kusababisha vifo vya watu 55. Maandamano makubwa yameshuhudiwa leo mapema kwenye barabara za mji mkuu wa Bangladesh, wakati watu wakishinikiza kujiuzuru kwa waziri mkuu Sheikh Hasina na kutaka kufanyike uchaguzi mkuu, kukiwa na hasira miongoni mwa wakazi nchini humo kutokana na kupanda kwa bei ya vyakula na mafuta. Na taarifa nyingine ni kwamba mwanaume mmoja raia wa Liberia aliyekutwa na hatia ya makosa 22 ya uhalifu wa vita ikiwemo ubakaji, mauaji na tabia ya kula nyama za watu anajaribu kubadilisha hukumu wake nchini Uswizi.
Tutarejea baada ya muda mfupi, usiondoke kando ya televisheni yako.
Ninakukaribisha kutazama Maisha na Afya. Naitwa Mkamiti Kibayasi.
Kama angejua njia nzuri pale pale kuna abortion safe, angekuwa hai.
They are all SARS-CoV-2. They have minor differences.
Na kwa vile hakuna family planning, unapata imekuwa ngumu kuendea hizi family planning zingine juu they are very expensive.
Ni Maisha na Afya kila wiki kutoka VOA Washington DC. Duniani Leo inakuletea habari mbalimbali kutoka pande zote duniani kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Kupitia washirika wetu tunakuletea uchambuzi wa habari ulio makini kutoka kwa wataalam walioko kote ulimwenguni, bila kusahau habari za michezo, habari za afya, ulimwengu wa biashara na teknolojia, habari za burudani. Tupate kila siku kupitia washirika wetu.
Na ni sehemu ya pili ya matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Endelea kutufuatilia ili kupata habari zenye uhakika kutoka maeneo yote ulimwenguni. Jeshi la Taiwan linafanya mazoezi ya pamoja ya kijeshi ya siku mbili leo kuonyesha uwezo wake wa ulinzi kupambana na vitisho vya China kabla ya sherehe za mwisho wa mwaka za mwaka mpya. Huko Hsinchu, ndege za kijeshi zilionyesha uwezo wake wa kuruka kwa dharura katika mazoezi hayo, huku mvutano ukiongezeka kutoka jeshi la People's Liberation la China. Wakati huo huo, vifaru vya kijeshi, magari yaliyokuwa na roketi na helikopta za mashambulizi zilifanya zoezi la ufyatuaji kwenye lengo la malengo ya uongo bandari ya Kaohsiung. Wakati zoezi likifanyika, Beijing ilianzisha vitisho vyake tena dhidi ya Taiwan na kuonya kuwa wanasiasa wa kigeni wanaowasiliana na kisiwa kinachojitawala waache ama sivyo watakumbana na moto. Max Xiangong, msemaji wa ofisi ya masuala yanayohusu China na Taiwan, amesema nchi hiyo ilikuwa imeweka nia ya dhati tena katika mwaka mpya kulinda utaifa wake na uadilifu wake na kuangusha uhuru wa Taiwan katika demokrasia ya kujitawala yenyewe ambayo ilijitenga na China bara mwaka 1949.
任何企图把中国、把台湾
Hakuna jaribio la kuitenga Taiwan kutoka China litafanikiwa. Uhuru wa Taiwan unaelekea kushindwa na wale wanaoomba uungwaji mkono wa kigeni kwa ajili ya uhuru watashughulikiwa. Tunaziomba nchi husika kufuata misingi ya China, kuacha kutuma ishara mbaya kwa kikosi cha uhuru wa Taiwan kilichojitenga na waache kucheza na moto kuhusu swala la Taiwan. Katika mwaka mpya tutajizatiti kulinda mamlaka na uadilifu wa eneo na kuvunja njama za uhuru wa Taiwan na wote ambao wanaingilia swala hilo.
China imeongeza shinikizo lake kwa jeshi la Taiwan katika miaka ya karibuni kwa kutuma ndege za kivita au meli za kivita karibu kila siku kuelekea kwenye kisiwa hicho kinachojitawala. Na tukitoka hapo tuangalia habari nyingine, ni kwamba kuchagua spika wa bunge huenda ilikuwa ni kazi rahisi, ingawa ilichukua siku 4 na duru 15 za upigaji kura, lakini sasa Warepublican wanakabiliwa na kibarua kigumu cha kuongoza bunge hilo. Spika mpya Kevin McCarthy alipata ufanisi wake wa kwanza pale wabunge wa chama chake cha Republican walipoidhinisha mpango wa kanuni zitakazoongoza utendaji kazi wa baraza la wawakilishi kwa miaka miwili ijayo. Mpango huo ulioidhinishwa na wabunge 220 dhidi ya 213 unakosolewa kwa kuridhia matakwa ya kundi dogo la wabunge wenye siasa kali wa chama cha Republican. Harrison Kamau anasoma taarifa zaidi kutoka Washington.
The House will be in order.
Baada ya hatua hiyo, kilichofuata ni kupitishwa kwa mswada wa kwanza unaopunguza matumizi ya fedha za serikali ili kuimarisha ukusanyaji wa mapato ya ndani. Mswada huo wa IRS, hata hivyo, ulikumbana na kizingiti kwa kuwa ofisi ya bajeti ilisema kwamba badala ya kupunguza matumizi, Inaongeza dola bilioni 114 ili kufidia upungufu uliopo kwenye serikali kuu. Huu unaonekana kuwa ni mwanzo wa enzi mpya yenye utata kwa Republican wakati wakikumbana na vizingiti katika kila hatua wanayoipiga. Republican Tom Cole ni mwenyekiti mpya wa kamati ya sheria bungeni ambayo jukumu lake ni kuweka ajenda ya namna bunge litakavyotekeleza majukumu yake.
The American people elected Republicans to get our fiscal house in order.
Wamarekani waliochagua Republican ili kuleta mwongozo kwenye baraza la wawakilishi. Hilo linaanza kwa kufanya marekebisho kwenye baadhi ya kanuni za baraza hili ili kuhakikisha tunaleta nidhamu ya aina fulani kwenye matumizi ya fedha. Mabadiliko hayo yanaashiria kurejea kwenye kanuni za bajeti zilizotumika kwa zaidi ya muongo mmoja kabla ya kuondolewa na Wademokrats.
Wakati wakiwa na azma kubwa ya kusukuma ajenda kali ya mrengo wa kulia licha ya kuwa na wingi mdogo bungeni, wenye upinzani mdogo tu wa Republican wanaingia kwenye utawala wa bunge usiotabirika wakati vikao vipya vinapoanza. Wanakusudia kumchagua Biden, kubana matumizi ya serikali kuu pamoja na kudhibiti ushindani wa China. Wademokrat wamelalamikia sheria hizo mpya wakidai kwamba zinaendana na zile za Trump za mrengo wa kulia za Make America Great Again.
This is an extreme proposal that's in front of us.
Richard Neal, mdemokrat kutoka jimbo la Massachusetts, anasema kwamba mapendekezo hayo yanarejesha azma ya jopo la waconservative la Freedom Caucus la kuweka sheria inayomwezesha mjumbe yeyote kuanzisha mswada wa kumwondoa spika bungeni.
It will eventually, if they follow the logic to This is an extreme proposal that's in front of us.
Hili ni pendekezo hatari lililoko mbele yetu.
Follow the logic to its manifestation.
Iwapo litafaulu, basi italeta mivutano kati ya malipo ya fedha za uzeeni, bima za afya za serikali za Medicare na Medicaid na dhidi ya matumizi ya ulinzi.
This will pit Social Security, Medicare, and Medicaid against defense spending. Our seniors will be sold against defense spending. Our seniors will be sold out, our military will be sold out, and the full faith and credit of the United States will be under threat.
Wazee wetu watapoteza, wanajeshi wetu watapoteza, na kwa hivyo kutahatarisha imani na hadhi ya Marekani, yote kwa jina la kulainisha bunge.
All to organize the House.
McCarthy anaongoza wingi mdogo wenye wajumbe 222 wa Republican, ikiwa na maana kwamba akipoteza uungaji mkono wa kura nne pekee za wa Republican na kisha Wademokrati wote wapinge, basi mswada hautapita. Kiongozi wa walio wengi bungeni Steve Scalise anasema kwamba wana kazi kubwa iliyo mbele yao mjini Washington.
At the heart of all of the discussions last week.
Kati ya mazungumzo yote yaliyofanyika wiki iliyopita, jambo moja ni dhahiri kuwa Washington imevunjika. Sio tu Washington imevunjika, lakini namna mambo yamekuwa yakiendeshwa bungeni katika miaka kadhaa iliyopita kamwe hayazingatii matatizo ya watu wa kawaida kote nchini.
Wakati baraza la Senate likishikiliwa na wingi mdogo na Wademokrat, baraza la wawakilishi linalogawanyika huenda likapata nafasi ya kupitisha miswada kadhaa kwa kupata uungaji mkono kutoka pande zote. Jumatatu, kundi la maseneta kutoka vyama vyote viwili walisafiri pamoja kwenye mpaka wa kusini mwa Marekani na Mexico ili kutathmini kuhusu utatuzi wa tatizo la wimbi kubwa la wahamiaji wanaoingia Marekani. Harrison Kamau, VOA, Washington DC.
Ni siku ya Jumatano na kama kawaida tunakuwa na taarifa za biashara ama teknolojia. Hivi leo ni teknolojia, ambapo tunakuarifu kuwa maonyesho ya kimataifa ya teknolojia yanayofahamika zaidi kama CES Las Vegas, Nevada yalimalizika mwishoni mwa wiki kukiwa na ubunifu na vifaa vipya vya kiteknolojia. Kwa wiki moja, waandaaji na mashirika ya wabunifu waliwasilisha teknolojia mpya za kila fani ya maisha, kuanzia kompyuta, saa hadi magari na ndege. Watu kutoka pembe zote duniani walihudhuria maonyesho hayo, ambapo baadhi ya makampuni chipukizi ya Kiafrika yalikuwepo yakitafuta mipango ya kuanzisha ushirikiano wa teknolojia mpya katika bara hilo. Mwandishi wa VOA Thierry Kaure anaripoti kutoka Las Vegas na Sunday Shomari anasoma ripoti yake.
Ndani ya kumbi 11 za jengo la mkutano mkuu la Las Vegas Convention Center kulikuwepo na vibanda zaidi ya 12,000 ambavyo vilikaribisha wavumbuzi 3,200 na zaidi ya waandishi wa habari 4,000 na wageni 100,000 kulingana na waandaaji. Wapenzi wa teknolojia hawakusita kujaribu vyombo vipya vinavyotumia teknolojia ambavyo vinakuwezesha kuhisi upo katika eneo la tukio au mchezo bila ya kusafiri, inayofahamika leo kama virtual reality.
Nilikuwa nimevaa miwani ambayo iliniwezesha kupanda kwenye bembea ya magari yanayokwenda kwa kasi, roller coaster, hadi mji uliobuniwa.
Ilikuwa ya kushangaza, hasa kwenye kiti nilichokaa, nikihisi ninasafiri. Kwa kweli nilihisi kama nilikuwa kwenye safari. Wakati fulani nilikuwa kama naona vile nitaanguka kutoka kwa kiti hiki, na ningeweza kutazama pande zote na kugeuza kichwa changu, na kwa kweli ilikuwa tukio la kipekee. Niko hapa pamoja na kampuni ya Mega Intech, na hivyo basi tunazunguka kwenye maonyesho haya tukiangalia teknolojia ya kuvutia iliyopo, kuona nafasi iliyopo kwenye masoko na kushuhudia jinsi siku zijazo zitakavyo.
Na mustakabali huo umeshapangwa na baadhi ya makampuni. Kampuni mfano ya magari ya BMW tayari inafikiria kutoa hapo mwaka 2025 gari lake la kwanza linaloweza kujibadilisha rangi yake la iVision. Nayo kampuni ya LG kwa upande wake imezindua jokofu lenye kioo ambalo unagusa tu kuweza kufanya kazi, au roboti yake ya kusafisha ambayo inafuata amri za sauti. Waafrika waliokuwapo kwenye maonyesho hayo walivutiwa na teknolojia itakayoweza kutumika zaidi Africa katika maeneo kama vile kilimo, fedha au vyombo vya habari vya kidigitali.
Kwa miaka 5 sasa tumekuwa tukihudhuria CES Dayoma ili kujua kila kitu kinachotokea duniani kwa upande wa teknolojia mpya na uvumbuzi, kwa lengo la kuifanya nchi yetu iendane na walio bora zaidi katika kiwango cha kimataifa. Tunataka kukutana na sekta za kibinafsi za kimataifa ili kuunda ushirikiano ambao utaiwezesha nchi yetu kuingia katika enzi ya dijitali na kuongeza thamani ya ujuzi katika nchi yetu kwa wananchi wenzetu na kuruhusu watu wa Senegal kupanda juu katika uwanja wa teknolojia.
Katika sekta ya anga, Rice Aerotech imezindua gari lake la kwanza kabisa la kupaa likiwa na propela 6 na kutua moja kwa moja. Usijali ikiwa huna leseni ya urubani, kwa sababu hauhitaji, anasema Mick Kowitz, mkurugenzi mkuu wa Rice Aerotech.
So the Recon is what this is called, and it's an ultralight aircraft.
Kwa hakika hii ni ndege nyepesi kabisa na ni rahisi sana kuiendesha kwa hakika.
And it's very simple. I mean, all you do to fly it
Unachofanya, unapanda upande huu, halafu bila shaka unafunga ukanda wako.
is you come over, you get in it, you lock your seat down.
Hapo tena kuna chombo cha kuendesha sawa na mfumo wa kucheza mbele ya kompyuta kwa kutumia joystick.
Obviously, you put your seat belts in, and then you've got two joysticks for the controller system. This is your key. So when you go forward, you go up.
Hivyo unapoendesha mbele, ndege inapaa juu, unaporudi nyuma inashuka.
When you go backwards, you go down. This is your forward stick.
Hii ni gia ya kupeleka mbele na nyuma.
So this is directional control. Forward, backward, side to side.
Na hii hapa ni chombo cha duara cha kudhibiti mwelekeo na kukuwezesha kuzunguka upande unaotaka, kulia au kushoto.
And then there's a roll bar on here, which lets you spin on your axis. And that's really, it's very simple. It's called Simplified Vehicle Operation.
Na hiyo kwa hakika ni rahisi sana.
And so the tablet is really giving you your display, it's giving you your stats, and engaging your roll bridge to be able to take off and make the proximate.
Inafahamika kama chombo rahisi kuendesha. Vilevile ni chombo salama. Pindi engine moja kati ya sita ikizimika, utaweza kuendelea na safari na engine zilizobaki.
Otherwise, the tablet's really not used. Your visual cues come.
Unaweza kuona nyuma yangu ndege hii ndogo inayoonyeshwa hapa ikiwa na ushahidi kwamba teknolojia inabadilika kwa upande wa usafiri wa ardhini na angani. Chombo hichi tayari kinauzwa kwa bei ya dola 150,000. Maonyesho ya teknolojia ya CES 2023 yameweza kufikia malengo yake yaliyowekwa, na maonyesho yajayo yatafanyika kuanzia Januari 9 hadi 12 mwaka 2024. Sunday Shomari, Sauti America, Washington DC.
Shukran sana Sunday Shomari kwa taarifa hiyo ya teknolojia ambayo ina maelezo mazuri kabisa. Tunakamilisha matangazo yetu, lakini kutaarifu tu kwamba mpenzi mtazamaji, hapo kesho itakuwa na taarifa ambayo inahusu kukamatwa kwa dawa za kulevya aina ya cocaine katika bandari ya Antwerp, lango kuu la dawa haramu ya kuingia Ulaya, kulifikia rekodi mpya mwaka jana, huku maafisa wa Ubelgiji na Uholanzi wakikabiliwa na wasiwasi mkubwa juu ya nguvu za magenge ya kimataifa yenye jeuri. Taarifa hii tutakuletea hapo kesho, kaa chonjo ili upate kuitazama. Siku ya leo ilikuwa nami Mary Mgawe. Kwa niaba ya wenzangu wote ninakusihi sana endelea kufuatilia matangazo yetu mengine kupitia mtandao wetu wa www.voaswahili.com. Tunapatikana katika Facebook na Twitter vile vile. Matangazo yetu ya redio yataanza sekunde chache tu kutoka sasa. Tafadhali tembelea mtandao wetu upate kujielimisha. Tuonane kesho panapo majaliwa.
Maelfu na maelfu ya wahamiaji wakiwa na watoto kutoka nchi za Amerika ya Kati wanaendelea kuwasili kwenye mpaka kati ya Marekani na Mexico.
But folks, I'm going. Thank you very, very much. I appreciate it. Thank you.
Ni habari kutoka pembe zote duniani.
People Power si vuguvugu, People Power ni idea.
Sazidi ananyonya, hanyonyi vizuri, anakuwa hayuko comfortable.
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linapambana na waasi wa ADF.
Kwa sasa wanatoa wito kwa mashirika, makampuni na vilevile vituo vya uchukuzi.
Mambo mengi yatakwenda kama yalivyopangwa.
Hapa niko na mmoja wa viongozi wa chama cha wavuvi katika eneo hili.
Zaidi tunajaribu kuwapa chanjo ili ina boost ama inanyanyua kinga ya mwili, ndio inaenda kupelekea kupambana na virusi.
Ni Duniani Leo, Jumatatu mpaka Ijumaa, moja kwa moja kutoka VOA Swahili, Washington DC.